Anga chini najiuliza swali mingi sana. I always ask myself several questions. Hata kama mnanipiga vita, mseme nini? Unless Dave ache kupost sahi. Hiyo maybe sasa nitaacha kufanya analysis zake. Lakini kama bado nafanya analysis, I have and I must. I have and I must analyze. And I must do it. Mwingine alikuwa anauliza, when must you do the analysis of Senior Dave? Wewe must you watch Senior Dave? Shame on you. Okay. Oh, there's something I want to ask here. Ni nini mnatafuta kwa huyu Mr. mtu mnaitwa Bravo? Mutasikia hapa, wacha nikwambie. Wacha Bravo apone. Mtasikia hapa ati Bravo anachangiwa aenda afunge biashara. Never. Mimi I will not. I will not. I will not. Hata shilingi 5 sitatoa. Because I don't want this man, let me tell you, this guy called Bravo, I don't want him. Charles ako kwa msituni kwa sababu yeye. Ibrahim ako kwa msituni kwa sababu yeye. Watu wengi wameuliwa kwa sababu yeye. Na let me tell you, Bravo lazima atarudi kwa uganga. Mupende, msipende. Kwa sababu hamutamfuga until further notice. Hamutamfuga hapo. Tunamfuga, mnamfungia. Mnamfungia unapeleka wapi? Hakuna kitu kama hiyo. That's why I'm questioning myself. Fred, wewe mwenyewe must you just to, yani wewe umekosa kazi ndugu yangu. So wewe weche na hizo vitu, rudi ufanye kazi zako. Kila mara uko kwa Senior Dave, kila mara uko kwa Senior Dave, kila mara sura yako kwa Senior Dave, kila mara sura yako kwa Senior Dave. Sio nzuri ndugu yangu. Wewe ni mtu wa nyumbani, eh? Ama you people are making just business here. Are you people making business? Kila mara Bravo. Yaani mission inamaliza the whole year. Mission moja the whole year. The whole year ina bo. Unaiona yule kijana mlimuombea akapona, yule kijana alituma na nguku, alituma na Mavingumu, yule Mavingumu Junior, sio naita Mavingumu Junior. Yule jamaa ndiye angepeleka nyinyi mahali Bravo wako. Mahali Mavingumu wako. Ni yeye ndiye angepeleka nyinyi mahali Stano wako. Mkipata Stano, mtapata Charles na mtapata Ibrahim. Because I know sahi Stano, Ibrahim and Charles wamekuwa handed over to Bravo. What is this? Let me tell you that. Mimi, I don't want you people. Hata cha Pastor Joshua sahi ametoka hapo. Na sahi naona tu Elijah na wewe the same na with another pastor there. Umeona hii kitu nitapiga vibaya sana. What's wrong with it? Let me tell you. Mimi, not that sitaki Bravo. I don't like what he's doing to people. What he has done to several people. Hata kama umeshikwa na devil. Huh? Hata kama uko na devil. Sahi, Bravo, Bravo is here, Bravo, Bravo. For so what? Is here there doing what? So what? What do you want me to do with him? Aongea, asipoongea, haitanisaidia, haitachange maisha yangu. Haitanipea pesa. I will just watch to waste time. I will just view to give you a viewer. But I don't want even to see him. Mwenye atataka kukufa, endo umeze power bank. Endo umeze power bank kama unakasirika. I don't want Bravo. Mimi nasema na nimekasirika. Huyu jamaa amefanyia watu wa mabaya sana. Bado unatuletea huyu jamaa hapa sijui Bravo, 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 Bravo. Sijui nimeweka Bravo, sijui nipeleka cell, sijui nimemfungia wapi, sijui. Mwishowe, mnajua kama mnafanya kitu, angalieni mbele ni hii story itaisha aje. What's the end of it? Hapa bado mtafanya kazi bure. Bado mnafanya kazi bure. Hiyo nakwambia. Hiyo Bravo bila yeye kukufa mnafanya kazi bure. Number one, why mnafanya kazi bure?
Let me not, no. Wewe pia chukua kitabu chako uandike hizi vitu chini. Nataka kusema hapa. Nataka msikize kwa makini. Nataka nikwambie kwa nini mnafanya kazi bure. Nadhani ni mchezo. Number one, kwa nini mnafanya kazi bure? Number one, Bravo sio Mndolo ambaye alitoka kwa nini amekuja kuwasol. Number one, let me tell you why mnafanya kazi bure. Bravo will not allow himself akuwe maskini. Bravo will not allow himself akuwe maskini. That's number one. Bravo atarudi kwa mganga. Atarudi kwa mganga. Kwa mganga. Hiyo ni mbili. Bravo atarudi kwa business yake as usual. Bravo atarudi kwa business yake as usual. As usual. I will prove my answer, my question, my reasons. I will prove them to you. Omera, Omera, mwenye ameua na panga lazima auliwe na panga. Ukiuliwa na uganga lazima ukufe na uganga. Number 3, Bravo. Bravo can't be pastor. Hawezi kuwa pastor. Bravo hawezi beba Biblia. Ati anahubiri, soma kwa ukurasa wa John chapter 4 verse 9 nasema nini? Bravo hawezi fanya hivyo. Na siku usikie kwa makini, naandika. Now note them down. Leo tarehe 4. Kuna wengine ukiwaona unaweza wajaja kwamba they can serve God and they can be a servant of God, but Bravo is a big no. So mwinyi mkisema mnamfunga, sijui mnamweka wapi, mnampeleka wapi, for what? You people are just searching content. Let me tell you the reality. For what purposes? For what purposes? Najua wengine wataniuliza, sasa mnataka wafanye nini? What I want them to do now, let me, hiyo niweke yako kwa draw. Swali yako na unaniuliza, so unataka wafanye nini? Number one reason. Remember when Fred was in Malindi, alibembeleza Bravo sana, hataki kumuoa, sijui nipeleke wapi. Lazima muangalie hii kitu itaenda aje. Remember Pastor Joshua prayed for this guy and he has never talked up to today. Hajaongea. Unanisikiza? Bravo hajaongea. Bravo hajaongea. The same same mistake mlifanya kule Malindi is the same same mistake mtakuwa mnafanya hapa. Na hii the last message, last mistake mnaenda kufanya. Mtu akikukosi, ukifrustrate someone, frustrate him na umumalize kabisa. Manake akikuja ku revenge atakuumiza zaidi, na si lazima kuue. Ya zile vitu atakufanyia, you will sweat to solve them. By when you are sweating, you must spend a lot of money to solve them. Sasa Bravo akipona amekuwa sawa, mganga atarudia na mpea uganga tena. Baadaye atakuja ku revenge, ataanza na Champi, anaenda kwa Elvis, anaenda kwa nini, anaenda hivyo. The moment ataanza hivyo tena ataenda ata revenge mbaya kwa Charles and Ibrahim. The moment amefanya hivyo, utaanza sana safari, umepata content, pesa inaingia. And I'm telling you this, hamunisikii.
Wengine walikuwa wanasema sasa utaka Bravo ulewe, Charles utapata wapi? Yaani alikwambia Bravo akaongea sasa Charles atapatikana. Charles and Ibrahim watapatikana tu through Stano. Asiyesikia la mguu ama asiyesikia la mkuu ama asiyesikia la mkuu vunjika guu. This time utavunjika makwapa. Asiyesikia la wakuu vunjika mkwapa, makwapa. Makwapa yako itavunjika, makwapa ya nyoka. Sikizeni. There's nothing to do with Bravo there. Jamaa huyu jamaa mdungeni sindano ile ya kukufa polepole after 3 months. Ama after 2 months. Na muache aende. Na mdunge sindano ile iko na sumu ya nyoka, sumu ya python. Akufe polepole kama mwezi muua once. Dungeni hiyo sindano na muache akaende. Because arresting him, quarantine, we put him in quarantine hapo haitasaidia lolote. Hapo mnafanya tu kazi bure. Hakuna kitu mnafanya hapo. Bure. Bure kabisa. Bure kabisa.